Wewe kama mchambuzi nguli wa kimichezo unaitazama vipi jicho la rohoni kabisa Singida Black Stars kwenye kombe la shirikisho ukiachana na hapa ligi yetu ya Tanzania bara?
Singida Black Stars wamefanya maboresho makubwa sana katika klabu yao, kuanzia katika benchi lao la ufundi na mpaka katika maeneo mbalimbali kiwanjani. Yaani walichokifanya Singida Black Stars ni kuboresha. Tunafahamu kuwa msimu uliopita Singida walikuwa chini ya kocha Mwalimu David Ouma, ambaye David Ouma aliendelea na timu baada ya Miloud Hamdi kujiunga na Young Africans. Sasa ndani ya msimu huu Singida Black Stars wana mwalimu mpya ambaye ni Miguel Gamondi. Mwalimu ambaye ana uzoefu na mashindano ya Afrika, mwalimu ambaye ana uzoefu pia na ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara. Alikuwepo hapa ndani ya misimu miwili akiwa na kikosi cha Young Africans. Hivyo wao wameamini kuwa kupitia mwalimu Miguel Gamondi experience ya ligi na kimataifa wataenda kunufaika nayo. Na pia katika maeneo ambayo wameongeza kiwanjani Singida Black Stars, eneo la kiungo mshambuliaji namba 10 pale wamemuongeza Clatous Chota Chama. Msimu uliotamatika tunafahamu kuwa walimaliza na Maruf Shakei katika lile eneo, hivyo wameweza kumuongeza Clatous Chota Chama kuenda kuongeza makali au kwenda kuongeza chachu ama kwenda kutanua wigo wa namba ndani ya kikosi chao. Halikadhalika eneo la midfield Singida Black Stars msimu uliotamatika walikuwepo na bwana mdogo Habib Idi Gego yule Mzanzibari, na pia walikuwa naye yule Damaro Kamara, kiungo huyo mshambuliaji raia wa Guinea, walikuwa wako naye mpaka hivi sasa, lakini wamemwongeza Khalid Aucho kwenda kuongeza chachu. Maingizo mengi mapya ameingia, Nickson Kibabage kutoka Young Africans, pia ameongezeka Kevin Kijili kutoka Simba Sports. Wachezaji wengi sana Singida Black Stars wameongeza ndani ya huu msimu. Nia na madhumuni kwenda kuyaendea mashindano ya kimataifa ambayo ni kwa mara yao ya kwanza wanashiriki, ikiwa Singida Black Stars, sio Singida Big Stars, Singida Black Stars, ikiwa ni mara yao ya kwanza kushiriki haya mashindano. Hivyo tunaona kwa namna moja au nyingine kuna kitu kama wamekiongeza ndani ya kikosi chao. Wanaenda kucheza mashindano ya kimataifa, mchezo mgumu leo dhidi ya Rayon Sports pale kutokea pale Kigali nchini Rwanda. Timu iliyo bora sana pale Rwanda na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati tunaifahamu. Hivyo today Singida wanaenda kukutana na tough game kwa upande wao, kwa level yao. Ile ni tough game licha ya kwamba kwa wana wachezaji ambao game za design au game za aina kama hii na timu yenye kaliba kama ya Rayon Sports wameshazihudumu sana. Clatous Chota Chama akiwa na Simba Sports, Zesco United amehudumu pia akiwa na RS Berkane, Khalid Aucho akiwa na Young Africans ndani ya misimu minne. Wachezaji wengi sana wamekutana na hiyo temper au hiyo pressure ya michezo ya aina hii. Maruf Shakei akiwa na AS Vita Club. Hivyo Damaro Kamara akiwa na Haifa ya kutokea pale nchini Guinea. Kwa hiyo unazungumza kuwa wanauendea mchezo huu wakiwa na tahadhari ya kwanza kuwa sisi ni mara yetu ya kwanza, lakini wakiwa na composure ya kuwa tunaenda kushiriki mashindano tukiwa na A+ materials kwenye timu yetu. Kila eneo Singida utakaloligusa mchezaji huyo basi ana experience ya hayo mashindano. Na mimi nitakuwa na mchezo mzuri sana leo, mchezo kimbinu. Gamondi ni mzuri sana kwenye tactics, entertainment football, tuguse tu enjoy football kwa nafasi. Wanamkosa msimu uliopita walikuwa na Jonathan Sowah, mshambuliaji wao kinara sana kwenye kikosi chao, lakini bado wana wachezaji ambao wanaweza kupush hilo eneo. Wana yule raia wa Kenya Elvis Rupia, mshambuliaji mzuri sana. Kwa hiyo naamini kuwa kwa kipindi hiki hata wao Singida Black Stars watakuwa wanasema sasa hivi ni nyakati yetu. Wana Singida popote walipo waamke, waseme timu yao hii ni nyakati yao muhimu sana
ya kufurahi,
kwa sababu vijana wao wako Amahoro leo pale Kigali Rwanda, kwa ajili ya kupambania nembo ya Wanasingida, bendera ya nchi. Hivyo basi mimi naamini wanaweza kufiti na wanaweza kuvaa viatu vizuri na kuweza kupambania nembo ya Singida Black Stars.
Ukitazama mchezo wa Azam katika siku ya leo, kombe la shirikisho, kwa jicho lako la rohoni una watazamaji? Kwa sababu ukimtazama Azam FC ni mtu ambaye yupo kwenye maficho sana kwa msimu huu, bado yani watu hawajamwekea kwamba Safari ya huyu sasa hivi iko hapa, safari ya Azam sasa hivi iko hapa. Yaani ni mtu ambaye amejificha sana hasa kwenye usajili, ingawa kwenye usajili tumeona wamesajili wachezaji ambao ni quality sana, lakini pia bado ule uzoefu na tumeona wameboresha kocha kama jinsi ulivyosema, Ibenge yuko ndani ya uwanja wa Azam FC pale, ni kocha ambaye ni mzuri, lakini sasa hatujui kwa msimu huu wanaanzia wapi. Sasa kwa upande wako wewe, baada ya kufuatilia kwa undani zaidi na kuchimba chimba kujua kwamba Azam iko vipi, ipo kwenye mazingira gani katika siku hii ya leo, kombe la shirikisho anaweza akasogea tofauti na mwaka jana.
Kwa mechi ya leo Azam FC wanaenda kukutana na timu dhaifu, tusifiche.
Kibonde.
Kibonde. Azam FC wanaenda kukutana na timu dhaifu, dhaifu mno. Yaani kama Azam FC katika mchezo huu wa leo wataweza kupata matokeo mengine tofauti na ushindi, Azam wasikwepe hizi lawama. Wanaenda kukutana na timu dhaifu. Katika mpira wa miguu kuna madaraja ya vilabu. Licha ya kwamba kwa tusiweze kuweka ile expectation kubwa sana kwenye soka, lakini ukweli wa kwamba kwa Azam FC leo inakutana na timu dhaifu. Azam wamefanya maboresho mengi sana kwenye timu yao. Benchi la ufundi likiongozwa msimu uliopita Azam FC walikuwa na mwalimu wao yule Rachid Taoussi, wameachana naye, wamemleta mwalimu mpya ambaye ni Florent Ibenge, mwalimu mwenye experience na mashindano ya Afrika, mwalimu mwenye experience kidogo sana na baadhi ya timu za kutokea hapa nchini kwetu Tanzania. Msimu uliopita alikuwa na Al Hilal Omdurman ya Sudani ambayo ilicheza hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Azam wameamini kwa Ibenge tutaenda kupata manufaa. Moja, tutaenda kupata experience kimataifa. Pili, tutakuwa tunapata mjengo sahihi ama foundation iliyo nzuri sana ya klabu yao. Hivyo kwa mchezo wa leo dhidi ya El Merreikh Bentiu, naamini Azam FC kama watakuja na matokeo mengine tofauti na ushindi, wasije wakatoka hadharani na kusema ya kwamba kuwa mpinzani wao ni bora kushindwa wao. Hapana. Azam wana wachezaji ambao wana experience, A+ material. Hawa El Merreikh Bentiu kule nchini South Sudan, msimu uliopita walicheza hatua ya kufuzu kwa ubingwa barani Afrika. Walianza na Gor Mahia ya Kenya, Kogalo. Gor Mahia alimpiga goli 5 pale nchini kwao Kenya, Nairobi, mchezo wa marudiano. Mchezo wa kwanza ugenini Gor Mahia waliweza kutoka sare ya bao 1-1. Lakini mchezo ambao ulifuatia marudiano pale nchini Kenya akashinda goli 5. El Merreikh Bentiu ambao hawakuwa na kitu chochote kiwanjani. Build up yao ni mbovu, uwezo wao wa kuweza kushambulia uko hafifu sana. Kwa hiyo mimi naamini na Azam FC wameenda siku 4 kabla ya mchezo, wako kule nchini Sudan. Siku 4 kabla ya mchezo, kwa maana kwamba kuwa wametake advantage ya kuzuia kwanza mazingira, temperature ya pale South Sudan, na pia 1 na 2 logistics zote zikae sawa kuweza kuendea huu mchezo. Kwa hiyo naamini kimazingira ya nje ya uwanja Azam FC wameweza kusolve kwa 70%. Ndani ya uwanja quality na ile mbinu bora sana za mwalimu Florent Ibenge sisi ndio tunazoziamini, plus wachezaji walionao, na mimi naenda kutengeneza kitu kilicho kizuri sana. Na Azam hoja na kauli tofauti ya kutuambia kwa nini huu msimu kwanza hawajashiriki, hawajafika hatua ya makundi kwa kombe la shirikisho barani Afrika, na kwa nini wametolewa na klabu yenye hadhi kama El Merreikh Bentiu. Football tunafahamu kuwa surprise zinakuja. Wanaweza kukutana na kitu kizito leo. El Merreikh Bentiu akamwambia Azam FC, wewe ni mkubwa, unatokea ligi kubwa barani Afrika, lakini mimi nimeamua kucheza mpira na nimekuoption, nimekuonyesha kitu fulani leo kiwanjani. Ya, yote inaweza kutokea, lakini kwa timu na kariba ya hadhi ya hivi vilabu viwili, Azam FC ni favorite sana katika mchezo wa leo, na naamini ataenda kwenda kupata matokeo mazuri.
Bwana, hiki ndo kipindi motomoto cha uchambuzi wa kimichezo kutoka kwa chambuzi nguli sana wa kimichezo. Angu jina ni Profesa Mandela hapa, lakini sikuwa peke yangu.
Hafidh Naputa, Instagram Hafidh_Naputa.